Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi ni Korumbha la Skule Babas, kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 leo hii imeendelea katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi wa tatu mwaka 2022. Na kwa siku ya leo shahidi wa saba upande wa utetezi ambaye pia ni mshtakiwa namba 3 Watson Mahumange amepata nafasi ya kujitetea katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Watson Mahumange anasimama mbele ya mahakama bila kuwa na wakili wake, kwa maana ya kwamba anajitetea mwenyewe bila wakili, kwa kile ambacho kilielezwa awali kwamba walishindwana kimaslahi na wakili huyo. Lakini pia kabla kujitetea, mahakama hii chini ya Dr. Patricia Kisinda, daktari huyu, imetoa uamuzi mdogo juu ya kile ambacho Watson alikiomba hapo nyuma kwamba apatiwe simu yake ambayo inashikiliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wakati akiwa anakamatwa ili aitumie kama kielelezo hapa mahakamani. Uamuzi huo mdogo wa mahakama leo hii umesomwa na Dr. Patricia Kisinda ndani ya mahakama, huku akimweleza mshtakiwa huyo namba 3 kwamba kama ambavyo alieleza mawakili wa pande zote mbili, jamhuri na utetezi, kielelezo hicho hakiwahi kuletwa mahakamani kama sehemu ya kesi, hivyo atumie njia zake yeye mwenyewe kutafuta kielelezo hicho na kuleta mahakamani. Hiyo simu anadai kwamba anataka kuitumia kama kielelezo na sio kuiomba mahakama iwaamuru TAKUKURU alete kielelezo hicho ambacho ni simu. Baada ya hapo akaulizwa kama yuko tayari kujitetea. Watson Mahumange akasema yuko tayari kujitetea na akapanda kizimba cha upande wa kulia. Akaulizwa kwamba wakili wako mwanzoni alieleza kwamba utajitetea chini ya kiapo. Je, kuna mabadiliko yoyote? Akadai kwamba ataendelea kujitetea chini ya kiapo. Baada ya hapo akala kiapo na kuulizwa majina yake, ambapo alidai kwamba anaitwa Watson Mahumange, umri wake ni miaka 27, kabila lake ni Mbena lakini dini yake ni Mkristo. Hakimu Dr. Patricia Kisinda akamwambia sasa, unaeleza nini mahakama juu ya mashtaka ambayo unatuhumiwa nayo hapa mahakamani, huku ukirejea ushahidi uliotolewa na mawakili upande wa jamhuri na ushahidi ulioelezwa pia na mawakili upande wa jamhuri. Watson Mahumange alieleza mahakama kwamba yeye kazi yake ni upigaji wa picha. Kuhusu kumfahamu Lengai Ole Sabaya, alidai kwamba alianza kumfahamu kuanzia mwaka 2019 na aliunganishwa na mtu aliyekuwa anafahamika kwa jina la Philbert aliyempigia simu siku moja akimweleza kwamba Lengai Ole Sabaya ataenda kusali katika kanisa la KKKT maeneo ya Sakina anapoishi yeye, na hivyo alikuwa anahitaji mpiga picha, na yeye alimueleza kwamba kwa sababu yeye Watson ni mpiga picha mzuri, basi ataenda kumpiga picha, na akadai kwamba siku hiyo akaenda kumpiga picha katika ushirika huo wa Azimio, na ndio ukawa mwanzo wa yeye kufahamiana na Lengai Ole Sabaya. Anaweza kwamba siku ya tarehe 20 ambayo ilielezwa na mfanyabiashara Francis Mroso kwamba alifika katika gereji yake na kwenda kutengeneza pampu, akadai kwamba ni kweli alifika katika gereji hiyo maeneo ya kona ya Mbauda, na akaeleza kwamba siku hiyo yeye asubuhi ya saa 2 akiwa amelala alipigiwa simu na namba ngeni, na alipopokea alisikia sauti ya Lengai Ole Sabaya akiwa mkuu wa wilaya ya Hai akimwambia kwamba dogo vipi? Akamwambia safi mheshimiwa. Akatoa salamu. Baada ya kutoa salamu akamwambia kwamba hii simu nayotumia kuzungumza na wewe, mtu mwenye namba hii, kuna mzigo wangu nitamwagiza aulete Arusha, kwa hiyo nitahitaji upokee. Watson akadai kwamba akakubali, na baada ya dakika 15 namba ile ikapiga tena, na mtu aliyekuwa anatumia simu hiyo akiwa na sauti tofauti na Lengai Ole Sabaya akamwambia kwamba ndo anatoka Bomang'ombe Hai akiwa na mzigo wa Lengai Ole Sabaya anafika Arusha, hivyo ajiandae kupokea huo mzigo. Anaeleza kwamba aliendelea kukaa nyumbani. Baada ya dakika 45 akapigiwa simu tena na mtu huyo na kumwambia kwamba amefika maeneo ya Tengeru, wakutane wapi? Watson akamwambia kwamba akutane maeneo ya Florida. Baada ya hapo akachukua pikipiki na kuelekea maeneo ya Florida. Baada ya kufika Florida akatoa simu yake ambayo alikuta ina miss call nyingi sana ambazo zimepigwa na ile namba, na aliporejea kuipiga ile namba tena, huyo mtu akamwambia kwamba yuko maeneo ya Mbauda, amemtafuta sana, alikuwa hapokei simu, hivyo aende Mbauda. Moja kwa moja akaenda maeneo ya Mbauda, na baada ya kufika mtu huyo alikuwa amepanda kwenye Mercedes Benz, kwa maana alikuwa akiendesha nyeusi, kwa maelezo ya shahidi huyu mahakamani. Alimkabidhi pampu na kueleza kwamba ni pampu ya Lengai Ole Sabaya DC wa Hai ambayo inatakiwa aipeleke ikatengenezwe. Alipomuuliza kwamba inatakiwa ikatengenezwe wapi, Watson anadai kwamba mtu huyu alimwambia kwamba nyuma ya gari kwa upande ambao alikuwepo kuna gereji ambayo ni ya Francis Mroso, aende hapo kwa ajili ya kutengeneza pampu hiyo. Watson anadai kwamba alipomuuliza kuhusiana na hela akamwambia kwamba aende akatengeneze kwanza, alafu atamtajia gharama ambazo yeye atamtumia kwa ajili ya kulipa. Akashuka na pampu hiyo na kwenda hapo kwenye gereji ya Francis Mroso, hiyo ikiwa ni siku ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Baada ya kufikisha pampu hiyo, akasema kwamba kuna kijana ambaye ni wa marika yake alimsaidia na akaingia naye hadi kwenye ofisi ambayo alimkuta mzee mmoja ambaye aliandikisha pampu ile, lakini pia akamwandikisha na yeye jina kwa maana ya Watson kwamba amepeleka pampu hiyo. Baada ya hapo akamuona Francis Mroso ambaye alimweleza gharama Za utengenezaji wa pampu hiyo, ambayo aliikuta pampu hiyo na shida kutokuvuta mafuta. Akamwambia gharama ya kutengeneza jumla ni 100,000, ambapo alimwandikia kwenye karatasi gharama hiyo yule mzee ambaye alimkuta ndani, tofauti na Francis Mrosso ambaye alitamka kwamba, akaeleza kwamba kwenye hiyo pampu kulikuwa kumeharibika kitu kinachoitwa gasket kit ambacho kilitakiwa kinunuliwe kwa shilingi 45,000, lakini pia gharama ya upimaji ilikuwa 50,000, jumla ilikuwa inafika kwenye 100,000 hivi, kwa maelezo ambayo Watson alitoa mahakamani. Watson Mahumange akadai kwamba alipokea simu ya Sylvester Nyegu, na baada ya kupokea simu hiyo alikuwa akiongea upande wa pili kwenye hiyo simu alikuwa ni Lengai Ole Sabaya ambaye alimuuliza kwamba dogo, nimemtuma mtu alete mzigo wangu hapo Arusha, wewe una kazi ya kuzurura zurura tu mtaani, una shida gani? Watson akajibu kwamba niko hapa gereji mkuu, nimepokea hiyo pampu yako ndio imekuja kutengenezwa. Baada ya kumjibu hivyo, anadai kwamba hiyo simu ikawa imekatwa. Watson akaeleza mahakama kwamba kwa sababu anajua Lengai Sabaya ni mtata, hivyo akamwomba yule mzee aliyekuwepo pale kama karani apige picha gharama zile ambazo zilikuwa zimeandikwa kwenye karatasi, lakini ampige picha na mzee akiwa anaonekana, ili Lengai Ole Sabaya aamini kwamba yuko hapo gereji. Mzee huyo akamkubalia na akapiga picha hiyo. Anaweza baada ya kufanya hivyo akatoka na kwenda sehemu ya nje ya gereji hiyo kutafuta sehemu kwa ajili ya kuchaji simu yake, na baada ya kuchaji simu hiyo akawasiliana na mtu aliyempa ile pampu, ambapo huyo mtu wakati anamkabidhi pampu hiyo alieleza kwamba alikuwa anaelekea maeneo ya Makuyuni. Kwa hiyo akampigia simu na kumweleza kwamba gharama ya kutengeneza pampu hiyo ni shilingi 100,000, na mtu huyo akamtumia kwa njia ya simu. Baada ya kutumia kwa njia ya simu akarudi pale gereji na kumwambia yule mzee kwamba tengenezeni hiyo pampu kwa sababu mwenyewe ameshakubali. Baada ya kutoa maelezo hayo, anaeleza kwamba alisubiri kwa muda kama masaa mawili, akaona pampu hiyo ikiendelea kutengenezwa na yeye akawa amekaa hapo kwa muda mrefu, akachukua namba ya fundi mwingine na akaondoka akisema kwamba itakapokuwa tayari naomba mnijulishe. Akaenda maeneo ya Miami na anadai kwamba kweli baada ya muda akapigiwa simu kwamba pampu hiyo iko tayari, akaenda akatoa ile fedha kwa maana 100,000 ambayo ilitumwa 105,000 kwa maelezo yake, na kwenda kulipia pampu ile pale kwa Mrosso. Na anadai kwamba alipoenda kulipa yule mzee alikuwa ndani kama karani alitoa risiti ya kielektroniki mara 4 ikawa inakataa. Baada ya hapo akamwambia kwamba mashine yetu itakuwa ina shida, naomba nikuandikie hii ya mkono, alafu utakaporudi wakati mwingine tutakupa hii ya kielektroniki. Kwa hiyo akadai kwamba akamkubalia, lakini akamwambia bwana, naomba ujitahidi kwa sababu mwenye pampu hii ni mtu mtata sana. Baada hapo akachukua pampu hiyo na kuondoka nayo, na alipoondoka nayo akampigia simu yule mtu wa awali aliyempatia pampu hiyo, alieleza kwamba anaelekea Makuyuni. Baada ya kumpigia huyo mtu akamwambia kwamba yuko maeneo ya Kisongo, uwanja wa ndege, anakuja mjini, hivyo amsubirie kwa ajili ya kumpatia pampu hiyo. Baada ya hapo anaeleza kwamba mtu huyo alifika akafungua buti na kuiweka pampu hiyo, kisha akampakia na yeye akaenda kumshusha maeneo ya Triple A kwa sababu walipita njia ya kona Nairobi, na huyo mtu akaelekea maeneo ya Mianzini na yeye akarejea nyumbani kwao. Hiyo ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Tarehe 22 siku ya tukio sasa, ambayo inaelezwa kwamba milioni 90 ilichukuliwa, Watson anadai kwamba majira ya saa 7 alikuwepo mjini na rafiki zake, akapigiwa simu na namba ya Sylvester ambaye ni mshtakiwa nambari 5 katika kesi hii. Anadai kwamba alipopokea simu hiyo akaambiwa kwamba mkuu anahitaji kumuona, yuko maeneo ya Point Zone Hotel, na baada ya kuambiwa hivyo yeye akamwambia kwamba ana mambo yake anayafanya, hivyo hawezi kwenda kuonana naye kwa siku hiyo. Anadai kwamba alikaa kwa muda kama nusu saa, kisha akaamua kwenda, akachukua pikipiki na alikuwa anatokea maeneo ya Sendi Kuu, na ni sehemu kama ya dakika 3 kutoka Sendi Kuu hadi eneo hilo la Point Zone. Anadai kwamba alipofika, wakati amefika eneo hilo la Point Zone akiwa getini, aliona magari matatu akiwa anatoka. Gari la kwanza lilikuwa la serikali lenye namba za usajili ambazo ni STL, lakini pia kuna gari jingine ambaye ni Prado, lakini na la tatu lilikuwa ni VX Masai. Baada ya kumuona, anadai kwamba magari hayo yalisimama na Lengai Ole Sabaya akashuka. Baada ya kushuka akamwambia, ndio dogo, mimi nilikutuma uende ukatengeneze pampu, kwa nini umeongeza gharama kwenye utengenezaji wa hiyo pampu? Kwa nini umeongeza bili? Baada ya kumwambia hivyo, anadai kwamba alimjibu kwamba hajaongeza bili yoyote, ni gharama hiyo hiyo ndiyo ambayo aliandikiwa na ndiyo aliyoitoa alipokuwa akitengeneza pampu hiyo. Anadai kwamba kuna mtu anayefahamika kwa jina la Shukuru alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa na Sabaya, akamwambia kwamba mtoe wenge, na kweli huyo Shukuru akamtoa wenge kwa kumpiga vibao nyuma ya masikio yote mawili. Hakimu alipoomba ufafanuzi wa mtoe wenge ni nini, akaeleza kwamba ni unapigwa kwenye masikio yote mawili makofi. Baada ya kupigwa makofi, anadai kwamba alifungwa pingu na kupakiwa kwenye gari ya nyuma na safari ikaanza Ya kwenda ambapo alikuwa hapafahamu. Akadai kwamba mwisho wa safari hiyo ilikuwa ni kwenye gereji ya Francis Mrosso ambapo yeye aliachwa na mlinzi mmoja, wengine wakawa wameingia ndani. Baada ya muda akafuatwa akiwa amefungwa pingu na kuingizwa ndani ya chumba ambacho alimkuta yule mzee pamoja na watu wengine, na akaeleza kwamba baada ya kufika hapo akaulizwa kwamba huyo mzee ndiye aliyempatia fedha hizo, akadai kwamba ni kweli na ndiye aliyempatia hiyo risiti ambayo ilikuwa sio ya kielektroniki, akadai pia kuwa ni kweli. Baada ya hapo akarudishwa kwenye gari huku akiwa amefunguliwa pingu. Anadai kwamba baada ya kuingizwa kwenye gari, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu mwingine, akatoroka kupitia kufungua milango ilikopo kwenye gari ile, na kwa sababu kulikuwa hakuna mtu akaondoka zake. Baada ya hapo anadai kwamba hajui na hafahamu kitu chochote kingine ambacho kiliendelea. Akiwa anajitetea shahidi huyu mbele ya mahakama, anadai kwamba hakuna shahidi yeyote aliyefika mahakamani hapo na kuthibitisha kwamba yeye alipatiwa mgao wa shilingi 300,000 na Lengai Ole Sabaya, na akadai kwamba yeye hakupatiwa kiasi hicho cha fedha 300,000 na Lengai Ole Sabaya, na akadai pia kwamba hakuna mtu yeyote aliyethibitisha kwamba yeye alionekana maeneo ya benki kwa Morombo, lakini pia hakuna mtu yeyote au shahidi yeyote aliyethibitisha kama alifika nyumbani kwa Francis Mrosso, huku akieleza kwamba Francis Mrosso yeye pia alieleza kwamba katika watu ambao walifika au walishuka kwenye magari pale nyumbani kwake yeye alikuwa hayupo. Pia akaeleza mahakama kwamba anafahamu kwamba anashtakiwa kwa makosa mawili, la kwanza likiwa ni la kuongoza genge la uhalifu, lakini la pili likiwa ni la utakatishaji fedha. Watson Mahumange akaeleza kwamba mwezi wa 5 Lengai Ole Sabaya akiwa ametenguliwa kuwa mkuu wa wilaya Hai, aliweka picha kwenye status ikiwa inamuonyesha akiwa maeneo ya Dar es Salaam. Mtu mmoja anafahamika kwa jina la Mashala akaanza kuchati naye na kumuuliza kwamba vipi uko Dar es Salaam? Akamwambia hapana. Akamwambia mimi niko Dar es Salaam, nilijua huko Dar es Salaam ili tuonane. Watson akamjibu kwamba nina mpango wa kuja Jumatano. Baada ya kumjibu hivyo, anaeleza kwamba Mashala akampigia simu na alipopokea simu hiyo Watson alikuwa akiongea kwenye simu ya Mashala alikuwa ni Lengai Ole Sabaya. Akamwambia kwamba nasikia una mpango wa kuja Dar es Salaam. Je, unakuja kufanya nini huku? Watson akajibu kwamba nilimjibu kwamba babangu mdogo ni mgonjwa, atakuja kumuona. Sabaya akamwambia basi ni vizuri, hapo Sakina karibia na kwenu kuna gereji moja ambapo niliacha gari langu, kuna begi ambalo liko ndani, naomba siku ukiwa unakuja uje na begi hilo, nitaongea na fundi. Watson anadai kwamba kaenda kuzungumza na fundi, akamweleza kwamba ameagizwa hilo begi na Lengai Ole Sabaya, akampatia, na siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 akachukua gari kuelekea Dar es Salaam majira ya saa 5, akafika majira ya saa 1 usiku, na alipokuwa njiani alikuwa anawasiliana na Sylvester ambaye baada ya kufika alimwambia kwamba aende maeneo ya Oasis. Baada ya kufika Oasis huko ambapo yeye alidai kwamba ni kama apartment, akakutana na mtu anafahamika kwa jina la Enoki Togolani, mshtakiwa namba 2, ambaye alimwambia kwamba Lengai Ole Sabaya ana kikao na watu hivyo amsubiri. Akamsubiri hadi saa 3 usiku ndipo akaenda kuonana naye akiwa na watu wengine ambao aliwataja kama Saitabau, akiwa na mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Cloud ambaye alidai kwamba ni dereva wake, lakini pia akiwa na Sylvester Nyegu pamoja na Enoki Togolani na mtu mwingine ambaye alidai kwamba ni mtu wa Dar es Salaam. Baada hapo anaeleza kwamba Cloud pamoja na huyo mtu mwingine wa Dar es Salaam walimuomba ruhusa Lengai Ole Sabaya kuondoka, na Lengai Ole Sabaya akamwambia waondoke, lakini wasiondoke na gari yake. Hivyo waliondoka na kwenda kutafuta sehemu zingine za kulala. Wakabakia yeye, Sylvester Nyegu, Enoki Togolani, Sabaya pamoja na mke wake. Akaeleza kwamba baada ya hapo yeye akaambiwa kwamba atalala na Sylvester chumba kimoja, wakati Enoki Togolani alienda kulala sehemu yake. Lengai Ole Sabaya pamoja na mke wake wakaenda kulala chumbani kwao. Wakati wakiwa wamelala majira ya usiku saa 8 za usiku, walisikia kelele na watu wakiwa wanagonga, na nje ya mlango wao alisikia kuna mtu akiwa anagonga, Sylvester, Sylvester, fungua mlango. Baada ya kufungua mlango, anadai kwamba watu wote walikusanywa chini wakiwa wamewekwa chini ya ulinzi, na watu walikuwa wamevaa uniform za jeshi la polisi, lakini wengine wakiwa wamevaa kiraia, na kuna mtu ambaye alizikusanya simu zao. Baada ya hapo wakaambiwa watoke nje na atakayesubutu kukimbia atapigwa risasi, huku Lengai Ole Sabaya akiambiwa akabidhi silaha yake. Anasema alipotoka nje, Lengai Ole Sabaya aliingizwa kwenye gari yake na wenyewe wakaingizwa kwenye magari mengine mawili ambayo yalikuwa yamefika pale na kupelekwa moja kwa moja katika ofisi za TAKUKURU zilizoko maeneo ya Upanga. Baada hapo anadai kwamba siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 walisafirishwa kuletwa mkoani Arusha, na baada ya kufikishwa Arusha ndipo alipoomba simu kwa ajili ya kuwasiliana na wazazi wake, na akasaidiwa na afisa mmoja TAKUKURU na akawasiliana na wazazi wake ambao walifika wote na kumuona. Na baada ya hapo sasa wakafikishwa mahakamani ambapo anadai kwamba alishangaa kusomewa mashtaka hayo ya uhujumu uchumi, huku akielezwa kwamba alishiriki kuchukua kiasi cha fedha milioni 90 kwa mfanyabiashara Francis Mrosso, huku akimtishia kwamba anakwepa kulipa kodi ili asifunguliwe mashtaka hayo, basi awapatie kiasi hicho cha fedha, na akawapatia. Akadai kwamba hayo mashtaka yalimshtua na kumshangaza sana kwa sababu yeye hakuwahi kuhusika kwa namna moja ama nyingine katika tukio hilo. Watson Mahumange pia alieleza kwamba anakumbuka siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 afisa TAKUKURU Ramadhani Juma alienda magereza, na alipofika magereza alitaka kuzungumza na baadhi ya washtakiwa, na anaeleza kwamba yeye pia alizungumza naye na akamhakikishia kwamba yeye hahusiki katika hilo. Na afisa huyo TAKUKURU akamwambia, wewe je, unamwamini Mungu? Akamwambia ndio, namwamini Mungu. Akasema kama uhusiki na unamwamini Mungu basi atakusaidia. Watson Mahumange pia alieleza mahakama kwamba yeye jina ambalo lilitajwa na shahidi wa 13 upande wa Jamhuri ambaye ni afisa TAKUKURU Ramadhani Juma kwamba ana jina la kazi ambalo linafahamika kwa jina la Malimwengu ni jina ambalo yeye halifahamu na hakuna mtu yeyote alikuja mahakamani hapo kwa ajili ya kuthibitisha hilo. Na akadai pia kwamba Francis Mroso alimtambua kwa jina la Watson, hata mashahidi wengine waliokuja hapa mahakamani walimtaja kwa jina la Watson. Kwa hiyo hilo jina la Malimwengu ambalo anadai kwamba ni jina lake la kazi ni jina ambalo halifahamu. Lakini pia kuhusiana na yeye kutajwa kwamba ndiye alikuwa anamtafutia ramani, anamcholea ramani Lengai Ole Sabaya za matajiri na kujua madhaifu yao, kisha Lengai Ole Sabaya anaenda kufanyia kazi, akadai kwamba hilo sio kweli kwa sababu hata kwenye ushahidi uliotolewa mahakamani na Francis Mroso anadai kwamba yeye Watson alimuona kwa mara ya kwanza siku ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 alipoenda kutengeneza pampu, na kabla ya hapo alikuwa hamfahamu. Akadai kwamba hilo pia linathibitisha kwamba yeye huwa hana tabia hiyo ya kufahamiana na watu ambao ni matajiri. Lakini pia anadai kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ni mfanyabiashara amekuja mahakamani na kuthibitisha kwamba yeye ndiye ambaye anahusika katika kipengele hicho. Watson Mahumange akamaliza kwa kusema kwamba yeye hakuwahi kufanyiwa mahojiano yoyote wala gwaride la utambuzi kuanzia kukamatwa kwake. Baada hapo akaiomba mahakama imwachie huru, huku akieleza kwamba yeye alikuwa anatumika kama mateka tu na Lengai Ole Sabaya. Lakini pia akawa na ombi jingine binafsi akieleza kwamba anaiomba mahakama imwekee ulinzi huko magereza, na akidai kwamba Lengai Ole Sabaya ni mtu hatari sana. Baada ya kutoa ombi hilo, Dr. Patricia Kisinda akamweleza mshtakiwa huyo kwamba mahakama haihusiki na ulinzi wa mahabusu wala wafungwa gerezani, ni jukumu la askari magereza na wao wanajua namna ya kutekeleza majukumu yao. Kesi hii imeahirishwa hadi siku ya kesho ambapo Watson atakuja kuulizwa maswali dodoso na pande zote mbili, upande wa jamhuri na upande wa utetezi. Kumbuka kwamba Watson yeye ni mshtakiwa ambaye amesimama peke yake kujitetea pasina kuwa na wakili. Tukutane tena siku ya kesho. Mimi naitwa Korumba Raskole Babas, mwandishi msomi. Asante sana Judges Brand, Instagram wanafahamika hivyo, kwa kuweza kunivalisha vazi hili ambalo kwa hakika mimi binafsi naona ni nadhifu. Je, wewe unaonaje? Kwa heri.